Katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa BASATA Dr. Kenmon Mapana leo tarehe 18 Oktoba 2023 amesema mkutano wa pili wa Access Music utafanyika kuanzia tarehe 9 hadi 11 Novemba 2023 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na washiriki zaidi ya 1000 kutoka mataifa mbalimbali duniani. Mkutano wa Access Music utasaidia kuleta wadau 400 wakubwa wa muziki nchini wanaohusika na soko la muziki, record label, wasambazaji na wataalamu wa muziki ambao watasaidia kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa shughuli za muziki nchini.
Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Leo tuna ugeni mzito, ugeni wa kutoka Afrika Kusini. Tuko na mkurugenzi huyu Bwana Edi yuko hapa, lakini tuko kwa ajili ya kutoa maelezo na kuwakaribisha Watanzania kwenye jambo kubwa ambalo linakuja kutokea kuanzia tarehe 9 mpaka 11 mwezi wa 11, na huu mkutano mkubwa ambao unafanyika hapa kwa mara ya pili. Mkutano unaitwa Access Music Conference. Ni mkutano ambao unawaleta wafanyabiashara wakubwa wakubwa wa biashara ya muziki duniani. Wanakuja hapa Tanzania kukutana na kujadili mambo makubwa, mambo mazuri, namna gani biashara ya muziki inavyokwenda. Sasa huu ni mkutano kama nilivyosema, ni kwa mara ya pili unakuja hapa nchini Tanzania. Mwaka jana ulifanyika hapa na sisi sasa kama serikali kupitia Baraza la Sanaa la Taifa na Wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwanza tunashukuru sana kwa sababu serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamezidi kuweka mazingira wezeshi, mazingira ambayo yanaruhusu tunasema nchi ya Tanzania inafunguka sasa. Yani Tanzania inaanza kusikika kila mahali. Ndio maana sasa kwamba watu wengi walio na vitu vizuri wengi wanaanza kuja Tanzania. Na moja kati ya kitu kizuri ni huu mkutano wa Access Music Conference ambao unafanyika kwa mara ya pili hapa nchini Tanzania. Sasa sisi kama serikali tuna furaha sana na tunataka mambo kama haya yaendelee kutokea. Kwa sababu tumeambiwa kabisa kwamba mkutano huu utaleta zaidi ya watu 1000 wa ndani na nje ya nchi, na tumeelezwa mpaka sasa hivi tuna zaidi ya watu 400 kutoka mataifa mbalimbali duniani ambao tayari wameshajisajili wanakuja hapa, na mataifa haya mbalimbali hakuna sehemu ambayo imeachwa katika dunia hii. Hii maana yake nini? Kwamba unajua sena sasa hivi serikali pia inahakikisha kwamba hata hizi fedha za kigeni zinaingia nchini. Mkutano huu wa Access Music unaleta fedha nyingi za kigeni kwa sababu watu wengi wanakuja kutoka mataifa mbalimbali, watakaa mahotelini, watanunua chakula, watakutana na marafiki, watatengeneza network na Watanzania walioko hapa. Kwa hiyo sasa sisi kama serikali, Baraza la Sanaa la Taifa, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tunaupa baraka na tumefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mkutano huu unafanyika hapa Tanzania. Kwa hiyo sasa mambo mengine mengi, nani atakuwepo, wasanii gani watakuwepo, wasanii gani wataperform, wafanyabiashara maarufu wanaokuja kwenye mkutano huu wa kubadilishana mawazo ni akina nani? Hapo tutawapa wenzetu sasa wa Access walioandaa huu mkutano wa Access ili waweze kuzungumza zaidi kuhusu hizo logistics zingine za ndani.
Kwa upande wa Bwana Eddie Atie, mkurugenzi mtendaji wa Muziki in Africa Foundation wanaoendesha programu hiyo, ametaja nchi zitakazoleta wasanii ni pamoja na Tanzania, Ghana, Afrika Kusini, Malawi, Zambia, Kenya, huku akiwataja baadhi ya wanamuziki hao kuwa ni Marioo, Sho Madjozi, Damian Soul ambao watapendezesha tukio hilo.
Thank you, BASATA. Thank you, Dr. Mapana, for assisting us organizing such a big event. Want to acknowledge also the Ministry of Culture, Arts and Sports for once again welcoming us to Tanzania and supporting Access. I want to acknowledge our partners here in the room and those who are not present. The Alliance Francaise, very strategic and important partner of Access 2022, Access 2023, and we'll continue to work together.
I want to acknowledge the Tanzanian, the TAMRISO, who are very, very new and very, very eager to support and to connect and support Access. So a very important partner for Access 2023. Singeli Fest, we see our colleague and wonderful partner is also here, and many other partners who are not present, including the Goethe Institute, the Siemens Foundation, and quite a number of partners that, of course, very much are working towards this event. We are working to bring the global music industry to Tanzania, and we have been discussing with government to see how we can make Access an instrument, a vehicle, a catalyst for progress in the local music industry, but not only for Tanzania, but for Africa in general. So what you can expect come 9 November 2023, a few days away from today, we are bringing 400, more than 400 music businesses from across Africa and the globe. Record labels, promoters, publishers, distributors, organizations that collect money for artists. We are bringing people who want to buy talent. More importantly, we are bringing experts, people with knowledge, people who want to share, people who also want to learn from Tanzania.